Jamani, karibuni sana, karibuni ofisini, karibuni sana, karibuni sana. Aha, kumbe huku. Karibuni sana, karibuni marhaba, karibuni sana, karibuni sana ofisini, ofisini pale, karibuni sana, karibu, karibu, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana ofisini, karibuni, karibu sana, karibuni sana ofisini, karibuni sana ofisini, twende. Nadhani hamjawahi kufika hapa, si ndio jamani? Jamani, karibuni sana, na kama mnavyojua mimi ndo Kidawawa Thabitha, sio wenu, sawa eh? Na hongereni sana, mechi ya jana kwa kweli mmetufurahisha sana, mmefanya kazi kubwa sana kwa kweli, hongereni sana. Na leo nimewaleta kuweza kuwatambulisha kidogo hapa ofisini, mpajue nani ni nani, maana msije mkakuta watu wengine hata mwafahamu, hamjawahi kuwaona. Ndio maana nimewalika leo ofisini kusudi at least mjue mazingira ya ofisi yenu yakoje na nani ni nani, sawa? Basi karibuni kidogo niwatembeze kidogo kidogo tu. Tutaanza na hapa. Aha. Hebu jitambulishe kidogo mdogo wangu, waambie unafanya nini kusudi kukutana huko Babati wanakuwa wanajua nani anaongea.
Mambo zenu. Mimi naitwa Frida James, ni secretary. Kwa hiyo mkija ofisini mimi ndo mwenyeji wenu. Karibuni.
Na email zote ndo anajibu, sijui tunatuma TFF, sijui bodi ya ligi, sijui kuna nini, yeye hapa ndo anatuma hivyo vyote, hata kama sipo napiga tu simu, tuma hii, tuma hii, dakika moja tu inaenda. Karibu. Aya, karibuni kidogo mchungulie tu, nadhani hapa mnaweza hata msienee wote, lakini ni muhimu sana mchungulie hii sehemu. Muda mwingi sana tunakuwa hapa, tunakaa kwenye vikao, tukiwa na kikao chochote tunakaa hapa. Of course senior team ikiwa na mechi kama labda hatujasafiri, tuna Azam hapa. Tena Azam ndo wamenipa hichi kingamuzi jamani. Azam nashukuru sana. Nilipiga tu siku moja nilipiga tu simu nikaletewa. Kwa hiyo kama sijaenda sehemu yoyote tunakaa hapa tunaangalia mechi zetu hapa na vikao vyote tunakuwa humu kujaribu kujadili namna gani tuweze kukuza timu yetu. Si ndio jamani eh? Kwa hiyo kama umekuja jisikie hapo uko nyumbani, hapa ni nyumbani. Ukiwa Dar es Salaam njoo tu ofisini, njoo tuyajenge, njoo tuongee. Sawa? Basi tuweze kwenda pale kwenye media muone namna tunavyofanya mambo ya media kule. Unaweza mkachungulia kidogo kidogo hapa kidogo kidogo. Hawapo, wako field kule, lakini hii ni ofisi yao. Kwa hiyo mambo ya media na nini ni hapa. Alafu hapa ndo nakutana na marketing, wale ambao wanatutangaza, sijui branding, leo umevaa vibaya, hawa hapa. Mtaona simu zao sana. Sawa eh? Ehe, kwa hiyo utawakuta hapa. Sijui mambo ya sponsorship, labda kuna wadhamini tunawategemea wadhamini, yani mambo yote ya fedha branding sijui nini ni humu ndani. Sawa eh? Haya. Alafu sasa mambo ya nini sasa, fedha ni huku. Hey, ni huku. Ehe, sijui bonus na jana mmeshinda sasa. Jana mmeshinda, unajua ile sasa mambo yatakaa vizuri muda sio mrefu. Kwa hiyo hapa ndo yes mnakutana na mhasibu, lakini of course yuko Dodoma, hayupo. Karibu. Ingieni mtenea tu, haina shida. Hapa ni ofisi ya rais. Kwa hiyo akiwa Dar es Salaam hapa hapa ndo utamkuta. Unaweza kuja ukazungumza naye we mwenyewe yani kwa muda wako. Kwa hiyo sio lazima labda unitafute mimi, kama ona lile jambo ambalo unataka ongea uzungumze na rais, hapa hapa utakuja utamkuta. Sawa. Na nilikuwa nategemea leo atakuwepo kusudi aje awasalimie, lakini naona amechelewa kidogo. Lakini haina shida. Siku nyingine muhimu mpafahamu, si ndio jamani? Ehe. Hii ni ofisi yangu. Nani amevua? Hapana, msivue. Hapa ni ofisini kwangu. Of course mnaona hapa kuna Biblia. Mimi napenda sana kusali. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio kama mmeambiwa. Ehe, kwa hiyo mimi napenda sana kusali nikiwa labda kwenye mfungo wangu na nini, nakuja na Biblia yangu, of course inakaa hapa, hiyo itoke hapa.